Serikali ya kaunti ya Kisii ndiyo ya hivi punde zaidi kupata mashine ya kupima virusi vya COVID-19. Mashine hiyo ina uwezo wa kupima jumla ya watu 1,000 chini ya saa 24. Mashine hiyo inatarajiwa kunufaisha kaunti jirani kama vile Migori, Homabay, Bomet na Nyamira. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Kisii, gavana wa Kisii James Ongwae alisikitishwa na jinsi maambukizi yanaongezeka katika kaunti yake katika siku za hivi karibuni, wananchi wakihimizwa kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, kufikia sasa wagonjwa 43 wamefariki katika kaunti ya Kisii.
Kogenda Nyamira, kogenda Homabay, kogenda In the county, the COVID-19 infection rate is a bit high right now because in the last 48 hours, the cases that we have tested, we are a bit alarmed. The rate is fairly high and is completely unacceptable. Indeed, the positivity rate is close to 40%, yeah, which is completely unacceptable. And we are going to have an intergovernmental meeting. I'm going to ask the county commissioner. We have a serious intergovernmental meeting so that we can put very, very, very serious measures in place.
We have been having very many patients coming here wishing to have COVID testing done, but because of the turnaround time, many of them are turned away because of the waiting time. But now with this biosafety hood that we can see here and the PCR machine, now it means that you can do up to 800 tests every single day. So you can cover this county and even the surrounding counties, and our patients, I'm sure, will be happy. And again, we'll protect our health workers because now even the patients coming to the facility can be able to be tested, so that all of them can be tested before being managed in this facility.